Sasa kwa upande wa walimu ni swala ambalo tunalifanyia kazi na hatua nyingine mnazielewa zinachukuliwa. Lakini mimi nitasema tu kwa walimu popote walipo, tuwe na kauli mbiu ifuatayo wote sisi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na nadhani wakati nilivyokuja nilisema akija mwalimu wizarani tumtreat kama mfalme au malkia, tumpe heshima, tusimuone kwamba huyu amebaki kule kwa sababu mimi ni bora kuliko ndio nimekuja huku. Tuwaheshimu sana walimu. Let's have a slogan. A happy teacher, happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Let's go with this slogan. Happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Tunayo kazi vile vile sasa hivi ya hao walimu waliopo, tuwaonyeshe kwa dhati kwa kila tunachofanya kwamba tunawathamini. Hizi hatua nyingine tunazo, zinatuhusu sisi, TAMISEMI, utumishi, serikali yetu kwa ujumla, na mikakati ipo na wala sitaipitia sasa hivi. Naamini pengine mmejadili, lakini hili la kumweka mwalimu katikati, unaweza ukawa na jengo zuri la marumaru na umeme na makompyuta na kila kitu na wanafunzi, hakuna mwalimu, hakuna shule, au sio jamani? Lakini tumewahi kupitia sehemu ambapo wako wanafunzi, uko mti mzuri wenye kivuli na ubao wa chaki, yuko mwalimu, shule unayo huna? Kwa hiyo happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Hilo nawaachia hilo, tulibebe, tuliimbe, tukumbuke. Maana yake ni kwamba sisi wote popote tulipo tuonyeshe heshima kubwa, tuwaonyeshe walimu tunawathamini, kwa sababu rais wetu tangu aingie madarakani wanajua hatua ambazo amezichukua: kupanda vyeo kwa mserereko, kuongeza ajira ya walimu, fedha katika ujenzi wa nyumba za walimu. Juzi tumezindua program ya uendelezaji wa kada ya walimu pale Diamond Jubilee. Na hayo tunafanya, tunapewaga maelekezo na rais wetu. Tunataka mfocus kwenye kuongeza mazingira ya kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa walimu. Bado tuna changamoto, hatuwezi kudanganyana. Lakini tunadhani kasi ambayo tunakwenda nayo na msukumo tulionao kutoka kwa rais wetu, kwa kweli tunaona tunaanza kupiga hatua. Mtu asiseme kwamba tunasema hamna changamoto, zipo. Nachosema kwa hakika kabisa kwamba kwa chini ya uongozi wa rais wetu tutaenda vizuri. Jingine labda niseme, na ili muhimu sana, umesikia chakula shuleni, tuweke sheria iwe ni lazima. Ngoja nitamke hivi, elimu bila ada maana yake ni hakuna mtoto atanyimwa kusoma kwa sababu mzazi hajalipia ada. Elimu bila ada ni kwamba hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajalipia ada. Kadhalika, hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajatoa mchango ulioamuliwa na kijiji, ulioamuliwa na jamii. Mtoto hawezi kurudishwa kama sehemu ya kushinikiza michango itolewe. Hatorudishwa mtoto kutoka shuleni kwa sababu mzazi hajachangia chakula cha watoto shuleni. Dhana ya elimu bila ada ni kwamba mtoto aende shuleni asome. Michango ya aina yote isiwe kikwazo. Lakini namna nyingine ya kushinikiza wazazi watoe michango ya chakula na michango mingine iko pale pale. Kama wewe kwenye kijiji chenu, kwenye jamii yenu mmekubaliana watoto wako mashuleni lazima wale, akiwa nyumbani kwako una wajibu kumlisha, basi changia debe la mahindi, changia hiki. Mikakati ya bylaws zilizopo kule kumshinikiza mzazi achangie ziko pale pale, ila mtoto asirudishwe kwenda nyumbani. Hivi najua juzi hapa nilikuwa naongea na sehemu moja, wananiambia kuna mtu kakamatwa kapelekwa polisi, hachangii chakula cha shule. Mwanaye anakula kwa sababu ameona asimnyime mtoto kula. Wazazi wengine wanachangia, yeye kajiona mjanja, anadhani atapita hivi hivi. Jamii pale imesema hapana.
Njia nyingine za mashinikizo hayo, kuna bylaws, hata sheria zikatungwa na kadhalika, zipo. Lakini elimu bila ada, manake mtoto asinyimwe kwenda shuleni kwa sababu ya ada au michango ya namna yeyote. Ada haitotozwa kwa mzazi yeyote. Michango ya chakula shuleni inaamuliwa na wazazi kwa pamoja. Ikishaamuliwa, namna ya kushinikiza kila mzazi alipe iko pale pale. Hakuna mtu anakataza kijiji, mtaa, serikali, halmashauri kuchukua hatua dhidi ya mzazi ambaye hachangii kwenye chakula cha shule na kadhalika. Kuna taratibu kwenye vijiji na community za kufanya kazi za jamii. Zipo kazi za jamii, usipofanya kuna hatua zinachukuliwa kwa makubaliano. Sasa kama kazi ya jamii itahusisha shughuli ya pale shuleni, jamii ile naamini taratibu za sheria zinazowekwa kuhakikisha kwamba mtu anachangia, lakini hakuna adhabu inaruhusiwa ya kumtoa mtoto shuleni kwa sababu mzazi kakaidi kufanya kile ambacho jamii imekifanya. Hili nilitaka niseme na inabidi tuliseme sana, kwa sababu kuna watu anaambiwa jamani, changia chakula, anasema serikali ishasema ni elimu bure, ni elimu bila ada.